Mgogoro Wa Uongozi Wa Kanisa La PAG Kenya Umeonekana Kuchukua Mkondo Mpya Baada Ya Mrengo Pinzani Kuelekea Mahakamani Na Kuchukua Amri Ya Mahakama Inayowataka Wasimamizi Waliopo Sasa Kuondoka Mamlakani. Kwenye Vuta Nikuvute Iliyoshuhudiwa Baina Ya Polisi Na Wasimamizi Hao Katika Makao Makuu Yaliyo Kaunti Ya Vihiga, Huku Milango Za Afisi Zikisalia Kufungwa, Viongozi Hao Walidinda Kuondoka Wakidai Kuwa Amri Hiyo Si Halali, ikizingatiwa Kuwa Wanafunzi Wa Chuo Cha Biblia Cha Nyangori Wanapania Kufuzu Hapo Siku Ya Ijumaa. Wakiongozwa Na Reverend Patrick Oyondi, Viongozi Hao Wamewataka Wapinzani Wao Kusitisha Vita Vya Mara Kwa Mara Wakitaka Kuwepo Kwa Suluhisho La Kudumu. Hata Hivyo, Waliwataka Wafuasi Wao Kuwa Na Imani Na Uongozi Uliopo.
Wakati nimepata ya kwamba wanafunga ofisi, nimekimbia katika koti ya Vihiga ambayo hiyo order ilitoka, na nikapata ya kwamba OCS aliandika barua kule apewe wa verify orders ambayo walikuwa wamepewa katika judicial review, na ikapatikana ya kwamba hiyo order haijasema ya kwamba ofisi zifungwe. Na niko na hizo order, tunataka tuende tuone county commandant atuambie ametumia sheria gani kufunga ofisi za kanisa wakati hana order kama hiyo.
Kwa sababu ya mateso ambayo tunateswa na mtu mmoja. Miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya mtu mmoja. Mshangao wangu ni kwamba tumepewa order na mwenye ako kwa order si ule amekuja hapa. Tumeshangaa polisi wanafanya kazi namna gani? Mtu akishitaki mtu ni huyo mtu anaenda kusimama na yeye ili wakaweze kujibishana. Lakini sisi wenye order ni tofauti na wenye wanaletwa kwa ofisi ni tofauti. Mtu mmoja ambaye anatesa kanisa anaitwa Nathan Ondego, ametutesa vilivyo.